Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
AUNTY EZEKIEL anasema kwamba wanaosubiria yeye na Mose Iyobo waachane watasubiri sana, na raundi hii hawatoachana tena, na wanafuraha sana kuwa pamoja ama kuendelea kuwa pamoja. Na amewazungumzia pia watu ambao walikuwa wakitumika kuweza kama kuwagombanisha hivi ama kuhakikisha kwamba wanakuwa hawako pamoja. Sasa kuna ujumbe mrefu ambao Aunty ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Jiweke karibu na watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click subscribe, then baada ya hapo info hizi na story nyingine kibao ambazo zitakuwepo basi zitakuwa zinakufikia anytime anywhere. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. AUNTY EZEKIEL ametoa tamko kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwazungumzia pia wote ambao walikuwa wakijaribu kutaka kuweza kuvunja mahusiano yao ama mapenzi yake yeye pamoja na Mose Iyobo, na kuelezea namna ambavyo sasa hivi maisha yalivyo na toka ambako walitokea kule nyuma ama kitambo hicho mpaka leo. Na kama una kumbukumbu vizuri, AUNTY EZEKIEL pamoja na Mose Iyobo walishawahi kuachana ama waliachanaga, alafu baadaye wakaja tena wakarudiana. Na wakati ambao walikuwa wameachana tuliona sinema nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea, na by the way hizi sinema zilikuwa ni za AUNTY EZEKIEL, yani namna ambavyo Aunty alikuwa akipagawisha mashabiki kwa pictures, videos ambazo alikuwa akiziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na nini, akiwa na bebe mpya nini, namna ambavyo maisha yalikuwa ya tofauti wakati ameachana na Mose Iyobo. Sasa imebidi azungumzie ama amefunguka na kuweka wazi kumbe vile ambavyo alikuwa anavifanya ama vitu vyote alivyovifanya yeye mwenyewe pia alikuwa anaumia, yani ilikuwa ni kama anamkomesha Mose Iyobo, lakini wakati huo huo anaumia moyoni na yeye mwenyewe alikuwa anajishangaa na alikuwa hapendi, ila ilibidi afanye. Sasa ndo waigizaji hawa, mtu anaigiza mpaka kwenye mapenzi na nini, ilikuwa hivyo. Sasa imebidi azungumze na kuachana live wote ambao pia kipindi kile alikuwa nao kwenye mahusiano na zile sinema ambazo tulikuwa tunaziona kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, bebe mpya nini, mapicha picha, ma videos yote ameweza kuweka wazi na kuwakanya wote ambao wanajaribu kuweza kuingilia mapenzi yao ama wote ambao wanaingilia penzi lake kati yake yeye pamoja na mtu mzima Mose Iyobo. Sasa AUNTY EZEKIEL kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa na posti matukio ambayo ni kama series hivi, yani pictures ambazo zina wakati tofauti tofauti, yani maybe picha ya mwaka huu alafu posti nyingine ambayo itafuata ataposti picha nyingine ya miaka miwili labda iliyopita. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anafanya, na ni kama alikuwa akisimulia hivi ama simulizi fulani hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa alianza kuposti ama alianza kuweka picha ambayo ni ya kwanza kabisa Aunty akiwa yeye pamoja na Mose Iyobo, halafu akaandika labda kuna waliosahau au hawakuwepo mjini, huyu jamaa mimi nimeanza naye anavaa Chicago Bulls, sina hakika kama ulikuwepo. Alafu akaandika baadaye nitatoa tamko, then hashtag TBT of daddy and cookie. Alafu akaandika TBT hashtag, akaandika hashtag TBT, alafu akamalizia emoji cha love hivi. Hiyo ilikuwa ni post ya kwanza ambayo alianza kuiposti, alafu akaja akaposti posti nyingine ambayo anaonekana yuko na Mose Iyobo, na kipindi hiki alikuwa ni mjamzito, alafu Mose amemshikilia mama hivi, alafu akaandika Nikapata kamimba, walimwengu mpo na maneno juu. Alafu akaandika nawaza sijui tamko niite waandishi au hapa hapa, then aka hashtag tena TBT, alafu akaweka emoji ya love. Miongoni mwa watu ambao wamedondoka na comment ni Official Shilole, akaandika kwamba wanakutafuta mama angu, achana nao, wanapenda vilivyopendeza, hawajui umemtoa machochoroni. Then aka mention AUNTY EZEKIEL. Hiyo ni posti ya pili. Ikaja posti nyingine ambayo ilikuwa ni ya tatu, akaandika kwamba yuko yeye pamoja na Mose Iyobo, alafu design ambayo kwenye picha inavyoonekana yuko Kuki pia, akaandika kwamba tukabahatika kupata kabinti special ketu kiunganishi wapo lakini bado. Alafu miongoni mwa watu ambao wamecomment ni pamoja na Muna Love, akaandika akasema kwamba tamko dada, ila endelea kwanza, kuna waliosahau. Ile ilikuwa ni kama series hivi ya picha ambazo AUNTY EZEKIEL alikuwa anaziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu anaandikia caption ambazo ni kama kukumbusha watu hivi kule ambako alitokea yeye pamoja na mtu mzima Mose Iyobo. Posti nyingine ambayo ilikuja kufuatia akaposti akiwa yeye pamoja na Mose, alafu Mose kama amemhagi bonge la hagi hivi AUNTY EZEKIEL, alafu akaandika hivi tukaachana kabisa Chicago na vilemba. Tamko ni baada ya huu muda kuanza kuwa hivi sasa, alafu akaandika hashtag TBT. Sasa baada ya hapo, ama posti iliyofuata aliposti yeye pamoja na Mose, halafu wamembeba Kuki na akaandika tukavaa vitenge na kabinti special. Kama hujagundua hapo mambo yalishaanza kuchenji, bado sali moja nifanye nilichoahidi. Hiyo ni posti ambayo aliposti, alafu posti sasa ya mwisho ambayo kwenye hizo series alizokuwa akiposti ama kwenye zile picha ambazo alikuwa anaposti pamoja na heading ama pamoja na caption ambazo alikuwa anaziandikia, na akasema kwamba atatoa tamko. Alikuwa akiwakumbusha watu kule ambako walitokea yeye pamoja na mtu mzima Mose Iyobo. Kwa hiyo akaahidi kwamba atatoa tamko na kuzungumza kuhusiana na hicho na safari yao kule ambako walitokea na zile picha ambazo alikuwa akikumbushia. Sasa akaja akaandika posti ambayo hii ndo ya mwisho kwenye zile series ama kwenye mwendelezo wa posti ambazo alikuwa akiziposti, akaandika hivi: tamko, tamko. Na hayo ndiyo yalikuwa maisha yangu mimi na mume au bwana au mzazi mwenzangu. Hakuna kilichokuwa kinatustresi, hata tukikosa tuko happy, tukipata ndio usiseme. Godi baada ya muda sisi ni binadamu. Waswahili wanakwambia vinagongana vikombe kabatini, sembuse sisi yakatokea kama vile ambavyo mliyaona. Jamani, tusirudie sana. Yeye alipita alikopita, mimi nikapita nilikopita. Sio kama tulikuwa tunawapenda wale tuliokuwa nao, hapana, la hasha, ila tu tulikuwa kwenye harakati za kuumizana tu, huku kila mmoja wetu akijua wazi mwenzie alipo anaumia kiasi gani, kwani ilifika time mimi nilidiriki kufanya hadharani nikihisi itamuumiza zaidi mwenzangu kwa kuposti picha za yule kama kiumizio tu. Anaendelea kuandika AUNTY EZEKIEL anasema mwenzangu pia na yeye huku chini alijitahidi kwa kadri aweze kuwa na watu ambao akifanya jambo litaniumiza, so yeye pia alitumia nguvu nyingi sana kufanya hivyo bila kuposti kwenye mitandao ya kijamii, akiamini hakuwa amepata mtu sahihi, licha ya hao aliwatumia kuweza kutumia nguvu nyingi sana ili wajulikane kuwa wapo na Mose. Wengine wakidiriki hata kuposti wenyewe bila ya makubaliano na bwana. Then akaweka emoji kama anacheka hivi. Akaendelea kuandika anasema kwamba pointi ni hii niliyotaka kushare na nyinyi ndugu zetu ambao tumekuwa bega kwa bega, nyinyi wengine mkitamani tuwe wote, wengine mkitamani tuachane, ila yote hayo mimi Nao nachukulia kama changamoto katika maisha ya kuishi pamoja ndani ya miaka 6 kwenda 7. Matatizo, purukushani kama hizo ni vitu vya kawaida sana sana. Ukisikia ya wazee wetu unaweza hisi wewe katika mahusiano yako bado hujapitia lililo gumu wazidi. Hivyo basi mimi niseme tu asante kwa wale wote mlioshiriki katika mchezo huu wa kuumizana kwangu na mimi na Bwana Iyobo, na Mungu awabariki. Si yule aliyetumika Instagram wala ambaye alitumika chini chini kama kipoozeo na kiumizio. Tunasema asante kwani mmetusaidia sana sana familia hii, kwa pamoja tunasema asante. Alafu akamalizia akaandika, mimi na familia yangu we are happy now, tunawapenda sana na tuna enjoy. Then aka hashtag tamko ni hilo, hashtag uspaniki kwa kutumika ni maisha tu, hashtag hata sisi hatukutaka iwe hivyo, ila ilibidi tuwatumie viumizio wetu, poleni jamani. Alafu akaweka emoji ya kucheka hivi. Hadi next time, my name is Aunty Ezekiel, I love you Mose Iyobo. Alafu akamalizia kwa kuandika kwamba ushauri wa dada na wakaka, kuweni makini, mnatumika. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Aunty Ezekiel kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hiyo ilikuwa ni series ya matukio ambayo alikuwa akiyaposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuelezea namna ambavyo walikutana na Mose Iyobo na maisha ambayo walikuja kuishi baadaye, walikuja wakaachana na baadaye walikuja wakarudiana, na amejaribu pia kusimulia namna ambavyo alikuwa akimuumiza Mose kwa makusudi na mapicha picha ambayo pia alikuwa akiyaweka kupitia kwenye social media ambavyo tulikuwa tukiona. Kwa hiyo huo ni ushauri pia kwamba watu wawe makini, wadada pamoja na wakaka ambao wanatumika. Ni ushauri ama kile ambacho ameshare Aunty Ezekiel. Una mtazamo gani juu ya hili? Andika maoni yako, then mimi nitapitia, alafu nitakuwa nafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Utakuwa wa kwanza au jiweke karibu na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi kwa urahisi zaidi. Click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia anytime anywhere.